Za matunda, kitunda, kitunda, nasalitiwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda.
Tumalize leo leo. Leo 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 leo. Mimi nimfuate.
Kitunda, kitunda.
Asante sana Lucas.
Hakuna haja ya kusema asante, maana hii ni biashara, tunapata faida wote.
Hapana, si rahisi kumpatia mtu pikipiki pasipo maandishi.
Na kuamini wewe, ili unatakiwa ukae makini na mdogo wako, asilete janjanja kwenye marejesho ya siku.
Usijali kuhusu balozi, mimi anisumbui.
Akiwa mwaminifu, tahakikisha atapata pikipiki ya pili.
Nashindwa kuelezea fulani nilionayo. Acha tu niseme asante kwa kuwa mfadhili kwetu.
Usijali, naomba nikuache. Kama itatokea tatizo, tutawasiliana.
Sawa, usijali. Nikutakie siku njema yenye mafanikio kwako.
Mwanangu, karibu jamani.
Asante mama.
Habari za siku.
Nzuri.
Karibu mwanangu, mara ujambo mwanangu.
Jambo.
Karibu tupo.
Asante mama.
Habari za siku.
Nzuri.
Za huko.
Nzuri mama. Ila nimewakumbuka. Ila mama, kuna jambo mimi linaniumiza sana.
Mwanangu, Jambo gani?
Kuhusu dada yangu Shoma. Yaani umemruhusu mama afanye kazi kweli ya baa? Kweli mama?
Hapana mwanangu, sijamruhusu, ila yeye alidai kwamba katafute maisha.
Sawa, lakini mimi ananivua nguo. Mimi naomba niitie nizungumze naye. Yaani mimi marafiki zangu wananicheka.
Lakini mwanangu, hiyo ni sehemu tu ya kutafuta maisha. Aliniambia akatafute maisha. Basi kama unasema anakudhalilisha, ngoja nimuite ili nawe ujaribu kuongea naye. Shoma.
Kitunda, kitunda, nadharauliwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, yeah. Nasalitiwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, nadharauliwa kisa nauza.
Kaka, karibu nyumbani.
Asante. Nilikuwa naongea na mama hapa. Hivi unafanya kazi gani sasa hivi?
Mimi nafanya kazi baani.
Hivi dada yangu, huoni kama unanidhalilisha mimi na mama? Umekosa nini? Na mimi na ofisi ya kuuza matunda. Niliongea na mama lakini hata kuja pale hutaki. Baa ni kweli.
Sasa kaka, nitafanya kazi gani? Sijasoma kama unavyojua. Hiyo kazi ya ofisini naitoa wapi? Kikubwa mi naona ni riziki. Alafu kaka, unavyozungumza kwamba kuhusu kuja kwenye mezani kwako kula kwenye matunda, mi siwezi makizo 200 200, si 100. Ah, kiukweli kaka, siwezi.
Mama, ongea na mwanao. Yaani anawahudumia ni marafiki zangu. Wananisema sana mtaani. Mimi najisikia vibaya. Basi kama nataka tumpe mtaji wa biashara nyingine, tunaweza tukachanga tukampa mtaji. Sio kufanya kazi baani.
Kitunda mwanangu, ni kweli ulichokiongea. Naamini na yeye ni mtu mzima, anaweza akawa ametuelewa, kwa sababu hicho unachokiongea ni kweli kinatudhalilisha, japo kwamba riziki ni popote, lakini anatudhalilisha hata sisi, hata jamii inavyotuzungumza tuzungumza vibaya. Ila kwa vile sasa wewe umeliona hili na umekuja kusema, basi na mimi nitajitahidi kufanyaje, kumuelewesha. Naamini na yeye ni mtu mzima, atakuwa ametuelewa.